Kuzungumza naye.
Kwanza kwa rekodi napenda kuwapa wasikilizaji, naitwa Jay Msangi na ni mkurugenzi wa kampuni ya Hall of Fame Box Promotion na vile vile ni promoter na wakala wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania. Na tukizungumzia mchezo wa ngumi nchini Tanzania kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ni mchezo ambao umepiga hatua kubwa sana. Naweza nikasema kwamba ni mchezo namba 2 sports baada ya soka. Na kikubwa zaidi kwamba kwa nini nasema umepiga hatua, kama unavyotambua kwamba mwaka 2018-19 mwezi wa 10 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha mswada mdogo kuweza kutambua mchezo wa ngumi rasmi. Ingawa mchezo wa ngumi umeanza kupigwa tangu mwaka 1984 na hiyo ni takriban miaka 30 iliyopita, lakini kwamba wadau wa mchezo wa ngumi walikuwa mbele zaidi ya serikali, lakini serikali ika catch up nao. Sasa hivi kwamba mchezo huu unatambulika kisheria. Lakini kubwa zaidi tumeona kwamba katika awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu kwamba mchezo wa ngumi umepewa kipaumbele, ndio mchezo wa kimkakati ambao ulipewa kipaumbele katika michezo 7 nchini Tanzania. Kwa hiyo nasema sasa kwamba hilo ni jambo kubwa sana, lakini vile vile tukitambua kwamba mchezo huu umepata maarufu zaidi kwa sababu vingamuzi au television nchini Tanzania zimeweza kurusha mapambano haya live. Kwa hiyo kwa kurusha mubashara, vile vile kwamba mchezo huu umeanza kuongeza mashabiki wengine lukuki kabisa kupita miaka hiyo iliyopita. Kama mnakumbuka kwenye pambano ambalo nilifanya kati ya Hassan Mwakinyo na Arnold Tinampay katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, zaidi ya watu 20,000 waliweza kuhudhuria pambano lile. Ukiangalia kwamba huu ndio nguvu ya mchezo, nguvu iliyokuwepo katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Ninaamini kabisa kama tutaendelea kupata uongozi bora, lakini vile tukapata mapromota wazuri zaidi, naamini unaweza kufanya vizuri zaidi kuliko mchezo mwingine wote Tanzania.
Pambano la bondia Hassan Mwakinyo Anna Tina Mpei pengine ndio lilileta hamasa kubwa zaidi katika tasnia ya ngumi Tanzania, na pambano ile wewe uliweza kuliratibu. Unamuonaje Mwakinyo toka pambano ile mpaka hivi sasa tunapozungumzia yuko nchini Marekani?
Mimi naweza nikasema kwamba pambano lile lilikuwa ni moja ya chachu hata kwa bondia Hassan Mwakinyo.
Pambano lile.
Mfahamu kwamba Hassan Mwakinyo aliweza kufahamika zaidi baada ya kumpiga Sam Eggington nchini Uingereza na akapata heshima kubwa sana. Lakini aliporudi nyumbani alicheza mapambano zaidi ya matatu ambayo hayakuweza kumsimamisha. Lakini pambano la Tina Mpei lilikuwa ni pambano la kitaifa na lilikuwa lina hadhi ya kimataifa na limempa chachu kubwa, na leo tunamuona Hassan Mwakinyo amekuwa bondia nambari 1 kwa ubora nchini Afrika, lakini ni bondia nambari 15 wa dunia. Na hivi sasa tunavyozungumza kwamba Hassan Mwakinyo yupo nchini Marekani. Tunafahamu kwamba ana training na inawezekana kabisa mwezi wa 5 kwenye tarehe 20 au hadi mpaka tarehe 27 kuna fight hapa ameanza kuandaliwa, na kama atashinda fight hiyo, basi pambano linalofuata la Hassan Mwakinyo litakuwa pambano la ubingwa. Ndoto kubwa ya Hassan Mwakinyo ni kujiona kwamba anashikilia mataji makubwa ya dunia kama vile IBF, WBO, WBA, WBC. Haya ndio mataji makubwa ambayo Hassan Mwakinyo amekuwa na ndoto yake, na aliamini kwamba nchini Tanzania anaweza asiweze kuyapata. Ndio maana aliamua kwamba kwenda jikoni nchini Marekani. Lakini tunaamini kwa jitihada binafsi anazofanya, lakini tukiwa sisi kama wakala wake vile vile tunaendelea kumpush Hassan Mwakinyo kwamba kumake sure kwamba ndoto yake inakamilika, kwani ndoto yake ni ndoto ya taifa, na kwamba kushinda kwa Mwakinyo au kuchukua ubingwa wowote mkubwa wa dunia Hassan Mwakinyo inakuwa nchi ya Tanzania imechukua ubingwa ule. Lakini vile vile anakuwa amepanda mbegu kwa mabondia wachanga ambao wanakuja, kwani Hassan Mwakinyo amekuwa kama kioo kwa mabondia hawa. Wengi wanatamani kuwa kama yeye, kwa hiyo lazima aonyeshe mfano. Mimi naamini kabisa kwamba mwaka huu Hassan Mwakinyo anakwenda kuchukua taji katika haya mataji makubwa.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at KissFM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at Kiss FM Tanzania. Kiss FM Tanzania.
Oya Masanja, wapi hiyo? Mbona faster?
Ii, we acha kabisa kocha.